Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz. Moja ya video ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram ni video yake safi kabisa akiwa kitandani, akiwa amejilaza kitandani, kwa pembeni kukiwa na mdoli wake safi kabisa wa pinki. Lakini ukiachilia video hiyo mbali, amekuja na kuandika moja ya caption ambayo imewashtua watu wengi na kukimbilia katika uwanja wa komenti, kila mmoja akaandika wazo lake. Esma yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameposti video hiyo na kuandika caption ambayo ilikuwa inasema hivi: tabu ya kutembea na wanaume za watu, tatizo la kutembea na wanaume za watu, usiku unapendeza na midoli, usiku unapendeza na midoli, akaweka emoji za kucheka. Hebu tutazame moja ya video hii hapo ambayo ameposti na kuandika moja ya caption hiyo, afu tukirudi tutasoma komenti za wadau wamesema nini. Nafikiria umemwelewa Esma Platnumz alikuwa anamaanisha nini, kuwa tatizo kubwa ni kutembea na wanaume za watu. Kwa hiyo ukitembea na mwanaume wa mtu huwezi kulala naye, ataenda kwa mkewe, ndio maana inakubidi ulale na mdoli. Ni fundisho ni kwamba kutembea na mume wa mtu ni dhambi, kwa sababu unaweza kumuita, yani hawezi kukutimizia malengo yako kwa uhitaji, yani ukimuhitaji atakuwa kwake na mke wake. Kwa hiyo itabidi uendelee kulala na mdoli tu. Lakini wadau mbalimbali wamekuja kuendelea kuandika komenti zao, na wewe ninakusihi uandike komenti yako. Mtu wa kwanza alikuwa ni Haji Sunday Manara, akasema shenzi, akaweka emoji za kucheka. Esma akamtagi akasema kaka, lakini huyo akaja akasema kwamba umejaliwa urembo wa kifua kizuri, lipsi tamu kama kuliko hata asali. Umejaliwa urembo wa kifua kizuri, lipsi tamu kuliko hata asali. Lakini huyu akaja akasema da, akaweka emoji za kucheka, nimecheka kama mjinga hivi, kwa hiyo unatusema hii sio? Nimecheka kama mjinga, kwa hiyo unatusema sio? Lakini Esma akaja akamtagi akasema ah, bi harusi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba hako kamdoli hakana almasi kweli, hako kamdoli hakana almasi kweli. Lakini huyu akaja akasema kwa kweli mdoli pendeza pendeza sana.
Lakini huyu akaja akamtagi akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kasikilize single. Sorry, alisema hivi, kasikilize single Harmonize kuwa mme wa mtu ni sawa na single. Kasikilize single Harmonize kasema kuwa mme wa mtu ni sawa na single. Lakini huyu hapa akasema kwamba hakuna mwanaume wa mtu jamani, da Esma. Lakini Jim kasha acha jamani, lakini umebarikiwa mtoto. Huyu hapa akaja akasema kwamba we Esma wewe mchokozi sana, nimecheka kwa nguvu walai. Lakini du sijakuelewa vizuri da Esma, ulikuwa unasema nini? Umenifanya nicheke tu, biashara matangazo jamani. Lakini huyu akaja akasema hivi, umenichanganya sana na hiyo chest yako jamani, tafuta wa kukupendeza naye, tafuta wa kupendeza naye sasa. Lakini huyu hapa akasema kabisa, akaweka emoji za kucheka, lakini good picture. Lakini huyu hapa mmeo anakuomba umuoe mtoto. Sorry, alisema hivi, mmeo anaomba amuone mtoto, unakataa, tabia za kijinga sana hizo. Lakini huyu akasema kwamba hicho kifua sasa jamani, da haki na kupenda bure. Lakini huyu hapa akaja akasema utiti huo dada Esma unatutamanisha. Lakini huyu akaja akasema haki Esma unavutia sana du, mashallah dada yangu tutapata wa kwetu. Lakini huyu hapa akaja akasema fanya mchezo nini. Lakini huyu hapa it is true. Lakini huyu akaja akasema nakupenda sana mke wangu Esma Platnumz, mama K, mama Kijacho, uwe na usiku mwema na kuombea dua. Du, mama Kijacho tena. Konde Boy Jeshi alisema hivi. Lakini huyu hapa njoo ongeze shepu, tangazo hilo. Huyu aliweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, Kigoma hii jamani, lakini usijali yana mwisho dada yangu, wewe Esma wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba de wewe ni kiboko. Huyu akaja akaweka emoji za kucheka, lakini nice. Lakini Peti yupo jamani. Lakini huyu akasema so nice, lakini so sweet. Lakini huyu hapa na kukubali wewe, lakini beautiful. Lakini mdoli wa mzungu huu, Mama Dangote uzazi wake mzuri walai nakwambia. Lakini wao wewe ni mzuri sana jamani, pole sana Esma. Lakini huyu hapa kuna mtu anataka akuoe vipi, utamwacha huo mdoli? Lakini mashallah cute mtoto shombe shombe huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha basi Esma, lakini acha basi utani wa ukweli ukweli basi. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, kilichobaki sasa ni kutafuta mchumba, kifua kizuri hicho, lakini jamani pole. Huyu akasema mtoto mzuri Esma, wewe ni mrembo kweli kweli. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa